Kwenye huu mpaka tunataka uwe ni mpaka bora unaokimbiliwa na wafanyabiashara na wananchi, si kwa sababu ya kukwepa kodi, si kwa sababu ya kuingiza watu wasiostahili kuingia, bali kwa sababu tunawahudumia na kuwaelimisha kwa kadri tunavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa sheria zetu. Na hii ni muhimu sana pia, nyinyi watendaji mjue sheria. Mimi nawaambia kitu kimoja watu, si kama wananielewa. Kwa mfano kama wewe mtu wa TRA, lazima ifike hatua siku moja wazi anaweza kuwa mfanyabiashara. Hivi mnanielewa hilo? Lazima ifike hatua wazi na wewe siku moja utakuwa kwamba fikiria hii sheria hii, ningelikuwa mimi ndio nafanya biashara, ningeweza kufanya biashara? Tukifanya hivyo tutakuwa tutatendeana haki. Hata wewe hapo ulipo upige mahesabu, mimi ningekuwa leo ndio muingiza mizigo, nikija kwenye hili dirisha kwa mujibu wa hizi sheria zilizopo, ningeweza kufanya hii biashara? Hilo swali ni muhimu sana, na ningetamani hilo swali liende kwa watendaji wote wa mkoa wa Arusha, kwamba kila mtu kwenye ofisi yake au anajiuliza swali la nafasi alionayo leo, kesho anaweza asiwe nayo, na asipokuwa nayo, kupata kwake kipato cha kuendesha maisha, unaishi kwenye biashara. Kwa kila unayemuona akija mfanya biashara, lazima ujiulize biashara yake hii na taaluma yangu hii, ninamsaidiaje huyu mtu aweze kufanya biashara yake vizuri na ajisikie fahari kuwa Mtanzania na kufanya biashara kwenye eneo letu. Kama hii hapo, mmeacha 2019 kuisimamia sheria, haijafanya kazi mpaka leo 2024. Mkitaka leo kuifanya hiyo sheria ifanye kazi, mazingira yenyewe yashabadilika. Changamoto za kipindi za 2019 wakati wanatunga sheria sio za leo. Maana pia kuna changamoto mpya zinakuja mbele ya safari. Kwa ni muhimu sana sisi watendaji wa serikali tuwe sehemu ya kuwa wawezeshaji wa wananchi wetu kufanya shughuli zao za kiuchumi bila kuwa na mkwamo. Na wakati mwingine unaona kabisa hii sheria kuna jambo haliko sawa. Wewe ndio champion kwenda kwa mtu mwenye mamlaka. Mimi niko field, sheria hii inaleta changamoto. Usio tu sehemu unasema ndio sheria inavyotaka hivyo. Hapana. Sheria imetungwa na watu. Wakati wengine wakati wanatunga wale watu hiyo sheria walitunga kwenye nyakati ambazo hawakuwa labda na picha halisi ya mazingira yaliyokuwepo. Mathalan hapa tuko kwenye kituo hapa. Afisa wa migration ananiambia tuna banana. Maana yake waliotengeneza hili jengo kwa kipindi hicho waliona linaweza kutosha. Leo haitutoshi. Mpaka wanatengeneza kibanda nje kule. Hasa kwa mtu ambaye hayuko field anasema wale watu ni wazembe. Kumbe mazingira walionayo yanawanyima kufanya kazi vizuri. Usiposema ama hapa kuna mtu akwambia anataka skana kuupload taarifa za mtu ili aingize magari yake, lazima uchukue kopi yake ya gari, uchukue kopi yake ya passport yake, leseni yake, uzi-upload kwenye nini? Kwenye mfumo. Hizo una upload vipi? Lazima uscan. Scan tunayo haina speed ya kutosha. Kwa mtu akija hapa akachelewa atamlaumu bwana. Lakini huyu bwana naye asiposema kama kuna tatizo la skana, sisi tulioko huko juu tunasema kwamba mbona wananchi hawahudumii kwa wakati? Mbona tunawachelewesha? Si kama unaelewa? Yaani msiyaone machangamoto kwenye mataasisi yenu afu mkakaa nayo. Au kamhukumu wananchi bwana, sisi sheria yenyewe imetungwa, sio sisi bwana, kaulize waliotunga sheria. Nimesema pale, nasema tena, tunataka boda yetu hii. Na mimi DC na imani naye sana. Nataka boda yetu hii tuisimamie iwe boda mahiri na bora zaidi. Duniani kote kwenye mipaka na bandari watu wanapima muda gani wanatumia kuvuka au mzigo kutoka. Si unaelewa? Yaani hapa tutakuwa bora zaidi kama tukiangalia boda zingine huko duniani tukasema hivi wenzetu kwenye mipaka wanatumia dakika ngapi kuvuka? Afu tuweke malengo ya hiyo kwamba kama wao wanatumia dakika 3 mtu amevuka, si twende ikiwezekana 2.5. Ifike hatua watu wanakuja Namanga kusema kwamba Namanga ndio boda bora Afrika kuliko boda zote. Mtu dakika 2.5 ameshafanya nini? Sio mtu anakaa masaa 6 hapa, kesho na kesho kutwa haji tena. Mwingine anakuja na watoto, anataka kwenda kuenjoy huko kwenye hoteli zetu Arusha. Na nyinyi pia mfahamu ya kwamba ukimwona mtu anapita hivi anakuja kwenye nchi yako, jua ni hela. Inawezekana usipate wewe moja kwa moja, lakini jua kuna watu wenye vituo vya mafuta wanapata hela. Wakipata hela watalipa kodi. Jua kuna watu wa bodaboda, watu wenye magari wanapata hela. Wakipata hela watalipa kodi. Jua kuna mtu mwenye hoteli atalala pale, akilala atalipa kodi. Akilipa kodi ndio tunapata barabara, tunapata dawa, Tunapata elimu bure, tunapata ndege. Si kama unaelewa? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba kila anayekuja nchini kwetu tuone ni pesa. Hivi nani anaweza mnunia mwenye pesa? Ushaona mtu anamnunia mwenye pesa? Eh? Sasa tuone ni pesa. Na kama tukiona pesa tuifurahie. Na tukifurahia huduma zetu afanye nini? Kwa hata hilo wakubwa wakija mwashirikishe, na pia mwakikishe na mkuu wetu wa wilaya ana taarifa za kutosha, anaweza akamtuma dasi kushiriki kwenye kikao. Muelewane, wao walipe kodi bila kugombana na nyinyi mchukue pesa yenu bila kufanya nini? Bila kugombana. Nimwambie hapa ndugu yangu wa TRA, kweli hapa ni one stop center, lakini lazima twende kwenye mfumo zaidi, twende kwenye teknolojia zaidi. Hii habari ya kila mtu anatoka pale anagongewa anakuja dirisha jingine, anagongewa anakuja dirisha jingine, anagongewa anakuja dirisha jingine, sio kizazi chetu. Sawa? Anatakiwa mtu akiloji dokumenti zake kule, kila mtu ameona. Yaani kuanzia pale tu uhamiaji ameshajulikana pasipoti yake, ameshajulikana leseni yake, ameshajulikana mzigo aliokuwa nao. So, kwa hiyo kama ni watu wa uvuvi, kama ni watu wa kilimo, kama ni watu wa TRA, kama ni watu wa weight and measure, kama ni watu wa atomic, kama ni TBS, kama ni TMDA, kote kule, yani dakika hiyo hiyo moja ameshaloji faili lake limeshapia kwako. Kazi yako kuangalia tu, mimi upande wangu kuna changamoto hii. Anajibiwa pale pale. Na akifika unamuona kabisa kwamba Bwana Makonda, samahani, karibu. Nimeona dokumenti zako. Kwangu mimi nafikiri jambo hili na hili, hebu naomba rectify. Anamaliza pale ana. Sasa ukianza kupima kule unachukua dakika 3 kupima tu kama una joto au una joto. Ukija pale wahamiaji wanasema dakika 3 kama kila kitu kiko sawa. Kwako dakika ngapi? 15. Maana hapo 21 tayari. Bado huku sijajua sasa huku. Mainya. Mainya. Kwako dakika ngapi?
Hapa zizidi dakika 3 mpaka 5.
Asifanye 5, 16, 26. Hapa mama. Eh?
Nategemea na yeye mwenyewe
Tuambie, sio inategemea dakika ngapi?
Dakika 5.
Nitarudi usiku hapa alafu nikute tofauti. Na nitawapa wananchi uhuru wa kunipa taarifa kwa sababu hapo unaposema unajikaanga. Mimi nitarudi kufuatilia na wananchi nitawapa namba yangu wanipe taarifa. Kwako dakika ngapi? 5, 31. Kwako?
5 mpaka 10.
41. Wewe?
Mimi 10 mpaka 15 kwa sababu nitakiwa nipime mzigo.
10 mpaka 15. Ukichukua 41 ukijumlisha hizi 15, 56. Lisali moja hilo. Sasa hapo tumeenda kila kitu kiko sawa. Na hapo mmeniambia nyinyi kama maroboti kwamba roboti akisema dakika 3 na maana dakika ngapi? Sasa tukienda kwenye kibinadamu kweli huo muda unawezekana? Inawezekana kweli? Asara yangu hapa ya kwanza ni kwamba kila mtu ahakikishe tunatumia muda mchache kadiri iwezekanavyo. Na ndugu zangu, kaka zangu wahamiaji pamoja na TRA na wengine, wekeni kikao chenu cha dharura, mkubaliane. Tunataka iwe ni boda ya haraka kuliko ikifika hatua sisi tunawaambia jamani, boda yetu ya Namanga ndio boda namba 1 Tanzania na boda namba 1 Afrika nzima. Si ndio ndugu zanguni? Na urafiki tu, hakuna kugombana, ni maelewano tu. Mwelimishe mtu mpaka afanye nini? Aelewe. Lakini sisi mkifanya hivyo mimi nitawashukuru sana. Nitawashukuru mno. Tunapata wageni wengi sana kutoka Kenya. Na tunapata mizigo mingi tunayoipeleka na inayokuja. Lakini sisi tupunguze kadiri iwezekanavyo muda. Tena pale kwenye passport pale wewe yani kagua, na wakati mwingine unaweza kuwaambia bana nitumieni majina ya client wenu kabla mjafika. Ili unaanza kwa profile mapema. Umefanya kazi ya airport pale vizuri sana unajua. Ile orodha ya kama mimi natua kampuni yangu ninaleta watu kutoka Nairobi airport pale. Nimeshachukua naleta Tanzania, Arusha. Akikutumia majina yake yuko kule kule airport. Yuko bado Nairobi kule. Akishakutumia majina yake unaingia kwenye mfumo. Unaanza kwa profile. Akifika wewe kazi yako tu ni kutabasamu mara wewe bwana fulani, ndio karibu bana. Huku unaendelea kufanya nini? La mwisho tumepewa jukumu la kukuza utalii jamani. Tumepewa jukumu la kukuza utalii. Hili jukumu sio la mtu mmoja, ni la kwetu sisi sote.
Kuwa na vivutio ni jambo moja, kuwa na huduma nzuri ni jambo jingine. Basi ndugu zanguni, niwaombe, akija hapa mgeni unamuona kabisa huyu ni mtalii, hebu chombeza na wewe, sema na vitu vingine vizuri unavyovijua vya nchi yako. Muulize, ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania? Unajua kutoka hapa kwenda Ngorongoro ni kilomita kadhaa? Unajua Arusha Park na wanyama wote kasoro simba? Unajua mlima Kilimanjaro ndio mlima bora zaidi? Yaani hebu usikae pale umekaa kiupigaji tu na mwangalia huyu nikimbana huko anaweza akaniachia dola nini? Tusiwe hivyo. Nasema kila mara nikienda mahala, mimi nimeshawahi kwenda kwenye nchi, aliyekuwa ananihudumia pale reception ndio akanifanya niende kuangalia mechi ya Madrid. Sikuwa najua, lakini aliongea kwa lugha ambazo nikafanya nini? Nikaelewa. Sasa nyinyi huko kote anakopita huko, akipata stori nzuri za nchi yetu, ndio namna bora ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni yake ya utalii. Hatumuungi mkono tu kwa kusema mama kaupiga mwingi, Royal Tour, yani imetuletea watalii. Wewe mwenyewe binafsi, Rais ameshafanya jukumu lake. Wewe una mchango gani kumfanya huyo mtalii aendelee kuja katika nchi yetu? Niwaambieni na niwaombe sana, utoaji wa huduma zetu kwenye mipaka yetu, kwenye hoteli zetu, kwenye daladala zetu, kwenye taksi zetu, kwenye bodaboda zetu, kwenye migahawa una mchango mkubwa sana kutuletea watalii. Akifurahia huduma ataenda kuleta watu wengi zaidi. Kwa mimi naomba tu rai, huko kwingine nitapita kuona na nini na kujifunza, lakini rai yangu kubwa ilionileta hapa, nataka kadri iwezekanavyo tupunguze muda, tuwe namba moja kwa boda bora Afrika inayoweza kuhudumiwa ndani ya muda mfupi kadri iwezekanavyo. Sawa ndugu zanguni, hizi dakika mlizoniambia hizi ukizipigia mahesabu vizuri ni zaidi ya masaa 3, kwa sababu mtu anayekwambia dakika 15 kidogo kazipunguza ukaziongeza. Sheria za namna hii ndio zinawapa nyinyi nafasi ya kuwa wala rushwa. Sheria hizi ndio zinatuletea utitiri wa rushwa ndani ya nchi yetu. Sababu sheria imekaa katika picha ambayo inaweza kuchezwa, yani muhusika anaweza akacheza nayo inavyotakiwa, yani inaweza kukupandisha na kushusha. Kwa mfano kama sielewi, naweza kutumia sheria 2019 au nikatumia sheria ya zamani. Naongopa mzee. Yaani ukikaa sawa unapigwa wapi? Unapigwa kulia au unapigwa kushoto? Ah, usiseme hivyo. Tuogope Mungu bana. Ndio maana mtanilaumu baadaye, lakini mimi nitasisitiza na nitaweka msukumo mkubwa wa kwamba mtu akiloji dokumenti zake kule kote zionekanike, na ikiwezekana usionane naye. Toa komenti zako, kama kila kitu kiko sawa aendelee, na ikikwama mahala kiongozi anajua kabisa dokumenti ya huyu mtu imekwama kwa mtu, ili kama hatua inachukuliwa kama kwa nini mtu huyu akija kwenye dawati lako anakaa zaidi ya dakika 50 wakati kule kwingine kote amemaliza. Ni shida ya wewe au ni shida ya mteja? Ni shida ya sheria au ni shida ya mfumo? Natamani Mungu ikiwezekana tusiwe tunakutana na watu kwenye maeneo ambayo hakuna ulazima wa kukutana. Unajibiwa na system tu. Bana, mzigo wako uko sawa, dokumenti zako ziko sawa, tunakukaribisha, unatakiwa kulipia shilingi kadhaa according to your mzigo wako, tunakutakia kila la heri. Akishalipa anapata approval, anachukua dokumenti yake huyo. Lakini hii ya kukutana hii, kuanzia huko unakutana, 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 unakutana. Mimi nimekuja na taarifa, lakini nisije kaanza kusema watu hapa sema jamaa ana roho ngumu sana, anawataja watu kwa majina. Mimi nawajua. Yaani hapa nimekuja na wajua watu wanaochelewesha mizigo ya watu, watu wanaotumia sheria kukandamiza watu. Lakini kwa sababu ndio mgeni, nimekuja kutangaza amani. Jamani, tuache. Ni mgeni, nimekuja kutangaza nini? Amani. Jamani, tufanye nini? Tuache. Sasa kiendelea, kwa sababu hapa mimi kuja usiku ni raha tu. Yaani mimi kila aina ya kazi kuifanya kwangu ni burudani. Taifanya usiku na mchana kuhakikisha kwamba kila ambacho Daktari Samia anakitaka kwa wageni na wananchi wake wanakipata kwa wakati. Kwa mimi niwaombe na niwatakie kila la heri, tumalizie kwenye maeneo mengine.